Kwa sababu tukikutana as a Kingdom Prayer Movement hatutawahi pata nafasi ya kuomba tuambie Mungu mahali ametulocate atupatie mashamba ya kujenga kanisa. Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu alikuwa ananiambia, na hili ndilo ombi ambalo nataka tuombe. Chochote ambacho kilikamata shamba la kanisa, leo tutangaze kiachiliwe.
Amen.
Kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kuku. Mungu akikutuma mahali anakuwa ameandaa kila kitu, na kunafika mahali saa zingine misukasuko ikija, unaona kama sio Mungu alikutuma pale. I thank God kwa sababu Mungu anatakanga mtu ambaye anajua kumngojea. Hawezi pea mtu shamba kama hajui kumngojea. Hawezi kuaminia washirika 100 kama hawezi kumngojea. Na haya ndio maombi ambayo nataka tuombe asubuhi ya leo, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anataka kuyabadilisha, kuyabadilisha, kuyabadilisha. Najua hapa kuna wengine ambao hata kanisani wameandika ya kwamba tuna project ya kununua kanisa ama ya kununua kiwanja ya kujenga kanisa. Hiyo project ni mzuri. Ile kitu kiliyoko ni kuambia Mungu kusipatikana mtu atakayepinga hiyo project. Siku moja nilienda kwa Pastor Regan, wale Regan, nikakuta ameshachora na ameweka pale nyuma maono yake, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu hayo ni maono ambayo walipewa na Mungu wetu ni mwema, kwa sababu anajua hayo maono na anajua kile ambacho unahitaji. Ninajua kuna plot ya church yako mahali fulani ambapo Mungu amekulocate, na hayo maono lazima itatimia. Kile kiliyoko ni kusimama na kungoja Mungu aliyekuita. Hakuwagi na haraka, aliyekuita anataka usiwe na haraka. Ninataka tudai plot za kanisa katika mji ambayo umeitwa. Ninajua Mungu wetu ataonekana, hiyo plot ataiweka kwa mikono yako, atatumia njia yoyote atakayetumia ili hiyo plot ije kwako. Kuna title katika hiyo mji ambayo iko. Nataka tusimame tuambie Jehova, tuko hapa kwa sababu tunahitaji uwanja wetu wa kujenga makanisa. Tutangoja, mwambie Bwana, niko hapa kwa sababu maono yangu haitadidimia, maono yangu itaendelea.
A prayer point.
Shandara
Na Mungu wetu ni mwaminifu. Apostle kuja.
Karabashakata. Oh, Sharabaka. Makarabakashakata bazakarabasha.
Kidogo kidogo.
Itikira.
Prayer point. Bwana asifiwe. Mungu awabariki, Mungu aonekanie. Kitu ya kwanza nataka ujiombee wewe health yako na health ya watoto wako na health ya mpenzi wako. Juu kama hauna health hakuna vile unaweza endelea. Health ni ya maana sana, na shetani wakati anataka kufinya mtu wa Mungu anafanyaga kama vile alifanya wakati wa Ayubu, akamugusa mwili wake.
Ũndũmĩre link kana no ndĩmĩshare link.
So nataka tuende mbele za Bwana, uambie Bwana, hata shetani akiomba ruhusa asimpee ruhusa.
Oh. Live. Ĩni.
Mwili wako Mungu auhifadhi, Mungu akutenganisha na magonjwa ya kila aina na akupee afya njema. Tujipeleke mbele za Bwana kwa ajili ya hiyo jambo. Jipeleke mbele za Bwana, ambia Bwana anaweza, ambia Bwana anafaa, akuponye na mapigo ya Yesu iwe inakutetea kila saa, iwe inatetea watoto wako, iwe inatetea watu wenu, iwe inatetea mpenzi wako. Weza kuombea hiyo jambo. Afya ni ya maana, afya ni ya maana. Ombea afya yako, ombea afya yako, ombea afya yako, ombea afya ya mpenzi wako katika jina la Yesu Kristo. Muombee, ombea Bwana, ambia Bwana, shetani akiomba ruhusa asipewe. Rapakatarababashika lipapabayanda likasakababayanda. Baba, ninakulilia, shetani akiomba ruhusa usimpee, kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo, kwa ajili ya neema za Yesu Kristo, shetani asiwe na ruhusa juu ya afya yangu, juu ya afya ya mpenzi wangu, juu ya afya ya watoto wangu. Rabababayanda ripakatarababashika santarababayanda ripapabayanda ripapachikababayanda rikayanda riasharia ripapabayanda ripapabayanda santarababayanda ripapabayanda. Shuka Baba, shuka Mfalme, tushukie mahala hapa. Ripapababaya, utupe neema ya afya njema, utupe neema ya afya njema katika jina la Yesu. Tupe neema ya afya njema katika jina la Yesu. Ribababayanda ribababayanda risantarababayanda ribababayanda. Shuka Baba, shuka Baba, tupe neema ya afya njema, tupe neema ya afya njema, tupe neema ya afya njema katika jina la Yesu. Ribababayanda risantarababayanda ribababayanda ribababashika santari babayanda ribababayanda Na hatutaki hiyo jambo lijirudie. Juu hata mwingine alikuwa ambao naweza muita ni kama alikuwa babangu wa kiroho, alikuwa anaitwa Maina, alikuwa Siranga, na yeye alikuwa na kipawa kikubwa sana, lakini alikufa na accident pia. So wale watu wako na nyota sana sana, kuna mapepo imekuwa ikiwaingilia, inafunga revival, wanaletewa maajali. Mwingine naye ingawa Mungu alimuokoa, very about powerful nchi ya Kenya, anaitwa Bishop Thagana, ni Mungu alimuokoa, alikuwa kufa na accident, lakini huo kwa maana alikuwa ameombea hiyo jambo, na yeye alikuwa anaona vile mlima alikufa, kwa hivyo yeye alikuwa anajiombea, kwa hivyo hakukufa. Nataka utangaze hautakufa na ajali. Utainuka na hautakufa na ajali. Utainuka na hautakufia barabarani. In the name of Jesus. Chukua nafasi, uwe uombe hiyo jambo katika jina la Yesu. Uombe hiyo jambo katika jina la Yesu. Nitainuka na sitakufa na ajali, sitakufia barabarani. Raba baba yana, in the name of Jesus. Nitainuka na sitakufia barabarani. Riba bayana, oba oba oba. Utainuka wewe, wewe utainuka na utakufa na ajali. Hata wakurushia ajali haitakufikia. Juu ajali mingi ni watu wanashikanaga mikono, wanasema hautaendelea. Hata wakishikana mikono, wewe utaendelea. Wakishikana mikono, wewe utaendelea. Wakikurushia ajali, wakikurushia kizunguzungu, wakikurushia usingizi ukiwa kwa gari, hautakupata. Bwana atakulinda, Bwana atakuhifadhi, kwa maana anajua kuhifadhi. Rikayenda linazaya sapabayana rikakakayana. Yes my Father, nitainuka, nitajulikana dunia yote na sitakuwa na ajali katika jina la Yesu. Ripakatama in the name of Jesus. Oh my Father, oh my Father, oh my Lord, oh my Father, oh my Lord. Ripapayana, ripashika mamayana, ripapayana, ripapashika, ripapapayana, rikazika mamayana, ripashika mamayana. Shuka Baba, shuka Mfalme, wewe ni kiongozi, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mweza kama wewe. Nitainuka. Oh, ningeomba tu tuinue mikono yetu tutangaze hivi. Tuinue mikono yetu tutangaze hivi. Sema, nitainuka na sitakufa na ajali. Nitaheshimika na sitakufa na ajali katika jina la Yesu. Na kuanzia saa hii, Isaiah 54:17 is my portion, is my portion, is my portion. Hata wakiomba kinyume na wewe hawatakuwa na uwezo. Ukitupiwa mabaya haitakupata. Bwana atakulinda katika jina la Yesu Kristo. Sijui niombeze ombi la mwisho alafu tukamalizie hapo. La mwisho nataka tujiombee hii. Wachungaji wako na anointing, lakini hatuna hekima ya kuleta washirika. Kwanza wachungaji wa kiroho tuko na anointing kubwa sana, tunaongea na lugha, lakini tunashindwa na fadha kuleta washirika, anakuwa na washirika wengi kutuliko. So ninataka ujiitishie hekima ya kuleta washirika karibu na wewe, washirika wengi wakufuate. Ni hekima kama ile ilipewa Solomon ambayo ilifanya mama atoke Ethiopia aende mpaka huko. Unaweza kuwa na anointing lakini hauna hekima. Na ndipo unaona hata wanamuziki wakati mwingine wanaweza kukusanya watu wengi kutuliko, mpaka unaanza kujiuliza, kwani huyu ako na mafuta kuliko? Si mafuta ako nayo kukuliko, anatumia hekima. Omba Mungu akuongoze hekima na ile njia utapitia, ulete washirika karibu na wewe, ulete washirika karibu na wewe katika jina la Yesu. Baba, nipe hekima, nipe njia ya kupitia kuleta washirika karibu na mimi, kuleta watu wengi karibu na mimi katika jina la Yesu. Ni kwa sababu unaweza, ni kwa sababu wewe ni mfalme.
Ya kuleta matajiri karibu nasi, ya kuleta watu wote karibu nasi, ya kuleta pia maskini karibu nasi. Na ukitupea hiyo hekima leo, tutaabudu jina lako na tutalitukuza, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, tuseme amen. Karibu endelee. Amen. Pastor Penina, Pastor Penina kuja hapa. Pastor Penina kuja hapa. Kuja hapa. Afuatwe karibu Reverend William. Karibu Reverend William. Leo tutaenda hivyo. Leo tutaenda hivyo. Leo tutaenda hivyo na Mungu wetu ni mwema. Karibu Reverend William. Karibu. Karibu, karibu. Leo tutaenda hivyo. Leo tutaenda hivyo na Mungu atatubariki.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuko katika kipindi cha maombi. Na najua tumeomba lakini tutazidi kuomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nitaongoza tu prayer point moja na najua tutabarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeinuliwa. Haleluya. Kuwa na kipawa cha kuleta washirika wengi. Amen. Na tena tumeomba tusikutane na madhara. Najua madhara inaweza kukuumiza hata ukiwa na kipawa unaisha. Bwana asifiwe. Lakini tunaamini Mungu ametuita akiwa na kusudi jema. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tusimame sisi wote, usikae chini. Amen. Tunataka tuombe tuwe na breakthrough ya kuwa na mali. Sema hii amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngai atutumanire. Bwana asifiwe. Ngai atutumanire. Na gutiramakania kana kwina ng'aragu, hakujalishi kama kuna shida. Bwana asifiwe. Maandiko inasema Elijah alipotabiri hakutakuwa na mvua. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata yeye alikuwa katika hiyo nchi. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema hata yeye shida ilikuja ya njaa. Haleluya. Lakini Mungu alimtumania. Haleluya. Akamwambia aende kwenye mto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akaamuliza ndege sio zinamletea nyama asubuhi, nyama saa 7 na jioni.
Chakula.
Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu uko katika hali ya Mungu ama uko katika mapenzi ya Mungu, nataka ujiombee na ninajua Mungu atatenda. In Jesus name. Hallelujah. Sharabaganda rabayanda. Shakata rabaganda rabayando. Reketeri na mazika rababababori. Oh Jehova rinamayanda rabazaya. Unaweza Baba, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu watu wako Bwana wa mabwana umewatakasa na damu yako. Watu wako umewafanya wawe watumishi wako Baba, lakini wanaumizwa na roho wa umaskini. Ndiyo tunakemea siku ya leo. Rima Ũgetĩkia meho meho. Ndirakwĩra atĩ tondũ wĩna ũndũ ũreka, ona ndũngiuga nĩ ũgũthiĩ kwendia kĩndũ uge he wĩna wĩtĩkio tondũ nĩ ũkona kũu nĩ gũthiĩ gwĩka, no gwĩtĩkia atĩ kĩrĩa gĩtarĩ ho kĩu wonaga gĩtingĩhingĩka, wĩtĩkie na gĩkahinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndetĩkia atungatĩri nĩ twehererio gĩconoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtirĩrũgamaga twĩna Ngai nene tũgacoka tũkanyũrũrio. Hebu niwaambie siku moja, ndagĩka ĩmwe tu, ngwaria na Gĩkũyũ nĩgetha njuge na ihenya. Ngĩtũmwo nĩ bicobu. Okay. I understand Kikuyu. Okay, sorry. Yeah, okay.
Not even Kiswahili sometimes.
Ah.
I will interpret just for 1 minute.
Ndagĩka ĩmwe tu ngĩtũmwo. Haya, ngĩtũmwo nĩ bicobu.
I was sent by my bishop.
Akĩnjĩra ndarĩ kuo thiĩ ngathikane itũũra rĩa Kang'ong'o.
And then the bishop said, I will not be there, so you are going to represent me to bury one of the members.
Haya, rĩrĩa ndathire kuo rĩ,
And when I arrived there,
Ngai akĩonekana na njĩra nene mũno.
the Lord manifested himself.
Na kwarĩ itonga nyingĩ mũno.
And there were so many rich men.
Mwathani arogocwo.
Praise the name of the Lord.
Mũndũ ũmwe wa ũtarĩ mũũgĩ gwitũ wĩtagwo Thara
And one person who is not very, very well in the brain
akĩheo handũ arie, akiuga hĩndĩ ĩyo na ndiakoretwo ndahunjia,
was given a chance to speak. And I had not yet preached.
akiuga nĩ twetĩkia mũtungatĩri nĩ ũkũgĩa ngari.
And then he said, we believe that servant of God, God is going to give you.
Andũ magĩtheka tondũ ũrĩa ũrerwo nĩ ekũgĩa ngari ona wĩra ndarĩ.
And people asked, because even the one they are saying is going to get a car.
No rĩrĩa ndarĩkirie mathiko gũkĩonekana hinya wa Ngai mũnene.
But when I finished to buy, there was manifestation.
Rĩu ũkĩmenya niĩ ngĩkĩoya kabibilia gakwa ngĩkĩinũka.
And I took my Bible, I went home.
Ngũkĩinũka o magũrũ.
And then I was walking.
Itonga ciokaga ikangora.
And then those rich men, they were finding me on the way, walking by foot.
Mũtungatĩri nĩ watũhunjĩria wega Niĩ ndĩrathiĩ na magũrũ.
Me, I'm walking by foot.
Na nĩ niĩ ngũmaikarĩtie thĩ hau.
And I am the one whom they were listening to.
Aya marũgamaga ngari na magatigĩrĩra nĩ mangeithia.
And then those who were driving cars, but they could make sure they have to greet me so that I see them.
Nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno. Bwana asifiwe.
So I was so painful.
Njĩra Ngai, ndetĩkia angĩkorwo ũthamaki ũyũ nĩ ũrathimanagwo, ũthamaki ũyũ angĩkorwo nĩ kũrĩ gũtĩithio, ndahoya kuma ũmũthĩ matikanatungate njoke thekererwo.
And I told God, I believe if this kingdom you can bless, if there is honor in this, I pray from that I will not
Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na kuma hau, haleluya, hey!
from that moment.
Hey! Kumania hau Ngai, hey!
From that moment, God, hey, let me tell you,
Reke ndĩmwĩre, gũtirĩ irurumo ciroka nĩgetha mũtũrĩre waku ũcenjie.
there is no shaking that
Aca, haleluya, Ngai nĩ gũtũmana atũmanaga.
God will send something.
Rĩu niĩ no ngĩnjĩta ona ũnjĩre tũthiĩ kwa maminista, nĩngũtwarithia ngari ĩhanaine na maminista.
So if you call me, if you tell me to go to the cabinet, I will drive my car.
Haleluya. Na nĩkĩo ndamwĩra hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ no ũcenjie maũndũ mothe, ti tondũ wa maũndũ maingĩ, no Ngai nĩaheanaga.
That's why I have told the power that is in can change things. Not because of many things, but God gives.
Rĩu ũmũthĩ ndingĩnyũrũrio.
Today, nobody can despise me.
Haleluya, ndingĩnyũrũrio.
Nobody can despise me.
Koguo ona ngĩaria ũhoro wa Ngai ũyũ, njaragia Ngai wĩkaga, Ngai ũhingagia, Ngai ũgarũraga maũndũ.
So if I'm talking about this God, I'm talking about God who does. God who does. God who did things.
Ngai ndakĩmũrathime.
God bless you.
Amina, amina. Yesu ni Bwana na ametenda mambo makuu katika hiyo prayer point. Lakini ningependa kitu kimoja tu ambacho nataka nifanye. Pastor Mbugua wa Kimasia ako wapi? Kuja hapa haraka. Thank you Jesus. Ninataka Pastor Mary akuja hapa. Pastor Mary, jina la kutaja tu. Ukisikia jina lako unatokea haraka. Na Mungu wetu ni mwema. Ninataka huyu ambaye anaitwa Evangelist Jane kuja hapa. Ukisikia tu jina lako, wewe kuja tu. Senior Munyui kuja hapa.
Amen.
Ukisikia tu jina lako unakuja hapa. Reverend Winnie kuja hapa. Glory be to God. Glory be to God.
Amen.
Glory be to God. Haya. Kwa mwisho ambaye ninataka kuleta hapa, karibu hapa. Haya.
Waende watatu watatu. Na Mungu wetu ni mwema. Kwa hivyo nimebakisha Apostle Muturi, kuja hapa. Kuja hapa.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu tuko mahali panafaa. Unaona hizi bendera zote ziko hapa. Tutatembea hizo makandele yote.
Amen. Amen.
Nitarudia tena. Hizi kandele zote ziko hapa.
Yes.
Hakuna kandele
And beyond.
Amen.
hatutatembea.
Amen.
Tutatembea zote.
Baba.
Na ndivyo nimepata kuwaita hapa.
Amen.
Kila mtu mmoja mmoja atembee kila kandele ambayo iko hapa. Na ni vizuri mbona mmekaa hivyo? Mbona mmekaa hivyo? Hamtaki kufurahi ukiombea kandele hiyo.
Tunaomba.
Glory be to God.
Yes.
Nyinyi ndio mtakaye tu direct vile tutakavyo.
Na kuna mgeni kutoka Uganda, kwa hivyo pia inataka represent the outside country. We have Mr.
Amen. Yeah.
Rogers from Uganda.
Alafu mkisha omba hiyo maombi yote mtaomba itatamatishwa na apostle wa mbingu. Mtatukai kupitia hizi bendera. Kujeni hapa, kujeni hapa. Kujeni, kujeni hapa. Kujeni, kujeni.
Amen. Yeah, we have the Zambian flag. We have the South Africa flag. We have the Chinese flag. We have the Kenyan flag. We have the US flag. We have the Seychelles flag. Then we have the East Africa flag. We have South Africa, see here. We have Brazil. We have the Dominican Republic.
Yes.
Yeah. Yes. Then we have South Africa. And then we have UK. We have DRC. Uh-huh. Yeah, just a minute.
Okay. Hapa nahitaji watu wengine.
Yeah. We have one, we have Kenyan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Then we have the Burundi. We have Burundi. Yeah, okay. We have Burundi. Somebody can hold this. We have Uganda.
Reverend J.
We have Uganda. Uh-huh. Come, come in from Uganda.
Ya, Reverend J kuja. Kuja hapa. Kuja.
We have Israel. That one Israel.
Amen.
Come, just you represent your country, my friend.
Leta. Pastor Ali.
Which one?
Ndio hizi bendera zote.
China. Okay. We have Mauritius.
Mm.
We have Mauritius.
Wanakuja tu.
Uh-huh.
Hiyo kazi tutafanya na dakika 30 peke yake. 30 minutes.
We have South Africa, we still have it. We still have some of them. Okay. Yeah. So, yes, Canada, we have it. We have Israel. Yeah.
Tuko sawa?
No, Zambia.
Sawa.
And you tell the Pastor Karen. Pastor Karen, come. Pastor Karen.
Kuja, kuja tu.
Hii ni ya Congo DRC.
DRC, okay.
Hii ni ya UK.
UK.
Aha.
Nani ako na UK hapa? Kuna mtu ako na UK hapo? Haya. Kutokea mtu mmoja tu, kuja tu.
Haya, acha tuombe na mkono tukuite the different. Mkono kuja Solomon, Richard.
Kuja tu. Kuja tu. Mungu wetu ni mwema.
And now we pray, let me tell you, somebody, last time we prayed when we were at Kayole, and one of the lady akashika ya, I don't know, alishika ya US, the US ako pale.
And when we were praying, this one, you got the UK. After we prayed, that night, Hagar got a scholarship from US.
Amen.
In fact, the scholarship came three of them for her to choose. You can imagine, is it not so?
It is true.
Yeah.
Amen.
So when you are praying, possess, because we always say, according to the word of God in the book of Isaiah, Psalms 2 and verses 8, I will give you the nations, and the nations shall become your inheritance, and then you shall possess. So when we are praying, possess, my friend. How good it is if Mrs. William, you can be able to go to China and then bring goods and you sell even while you are preaching. I don't know how they are going to start, but you can start doing that.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya, hii ni wakati mwema ili tuweze kujitangazia kuingia haya mataifa. Haleluya. On Tuesday Apostle Budhia aliniambia ya kwamba tunapokuja hapa tunakuja kupokea kufunguliwa kwa milango ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na najua ya kwamba Mungu wetu atatenda na Mungu wetu atajidhihirisha. Wakati tunapoombea mataifa, ningetaka kwa mawazo yako uelewe ya kwamba neno la Bwana linatuambia si ni wa maana kushinda ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mtu anayeweza kuzuilia ndege kuenda mahala popote.
Amen.
Kana no he kanyoni ukagiria gũthiĩ handũ hothe.
No.
Ndege ikiamua asubuhi itaamuka, iwe ya kwamba iko Uganda, iko wapi, itaenda na tena irudi huku. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sisi ni zaidi ya hao ndege, tunapoenda kuombea haya mataifa, tunaamini ya kwamba anga ya zile nchi zitatukubali, mchanga ya ile nchi itatukubali, maana anayetawala kule ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni zaidi ya ndege wa angani. Kwa hivyo hata wale ambao wanapatiananga hizi visa wanatawala katika mawazo yao na Mungu. We are coming to make a declaration ya kwamba sisi kama watumishi wa Bwana hawatatukataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kwa nini nimekimbilia hii nini? Mwathani ayogosi.
Amen.
Last year nika apply nikanyimwa visa ya kuenda Canada.
Tusimame tu juu, tusimame tu juu.
Ah.
Tuweze kusimama. Nikanyimwa visa na hiyo jambo nikasema mimi si wa kunyimwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunapoomba tunaamini ya kwamba hiyo milango inafunguka katika jina la Yesu. Tuweze kuamini pamoja. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mfalme ishie milele, tunakutukuza, tunakupa sifa. Neno lako inasema ya kwamba si ni zaidi ya ndege wa angani. Mfalme ishie milele, tunalitukuza
Sana Bwana Mungu wa majeshi, tunaishika hii bendera ya UK. Baba, tunakuita, tutaingia huko, wana watakuja Baba. Baba utatawala, Baba utatawala katika nchi hii, Baba utatutawala, tutatoka huku na tutaenda huko, na watakuja Baba. Asante Baba, tutakuwa pamoja Baba, ninajua uko na uwezo. Wachungaji, tutaenda katika mataifa yote pia, kwa maana wewe ndiye Bwana. Baba, tunaomba tukijua haya imetendeka na ni katika jina.
Lord God, this morning we want to uplift your name because Jehovah God, you have been faithful to the country of Mauritius. Umekuwa mwema na umekuwa mtakatifu Jehova kwao, ya kwamba tunakushukuru na tunakuinua kwa ajili hata kuna wengine wetu wamekuwa wamevisit hii country, Mfalme Mtakatifu. Tunaomba Baba ukawe pamoja na wao, ukaweze kuwalinda, ukawapa amani ya nchi, Mfalme Mtakatifu, na vyovyote wanavyotegemea kutoka kwako, Mfalme Mtakatifu, kwa ajili tunajua kuna Wakristo hata hiyo nchi, Mfalme, ukaweze kuwadumishia amani, ukaweze kukubalisha jina lako lienee katika hiyo nchi, katika jina lako Yesu Kristo, Mfalme Mtakatifu. Tunaomba yote ambayo wanaoomba, Mfalme, ukaweze kuwatimizia in the name of Jesus Christ.
Asante Mungu, asante Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru asubuhi ya leo tukileta nchi ya Kenya mikononi mwako. Asante kwa sababu umetupatia nchi nzuri Mungu. Tunatangaza ya kwamba tutakuwa na amani. We declare peace, love and unity in our country Kenya in the name of Jesus. Tunakataa umwagikaji wa damu juu ya nchi yetu katika jina la Yesu. Ondoa adui zetu zote Mungu, wale wanatuingilia sasa, uwachanganyishe Bwana katika jina la Yesu. Oh my God, arise. Let all our enemies be scattered. Scatter them in seven ways in the name of Jesus. Tushindanie asubuhi ya leo, tushindanie kwa nchi yetu Mungu, katika jina la Yesu. Tunaamini ya kwamba nchi yetu itakuwa mzuri, nchi yetu ni ya mavuno, nchi yetu ni ya amani na upendo na umoja, katika jina la Yesu. Tusaidie Mungu, tuangalie na jicho lako la rehema, utuhurumie Mungu, hurumie nchi ya Kenya, hurumia nchi ya Kenya, hurumia serikali yetu Mungu, katika jina la Yesu. Hurumia wachungaji wako, hurumia familia zetu, hurumia mashule, hata mahospitali, tuhurumie, ututende mema Bwana. Wacha mkono wako wa rehema uwe juu ya maisha yetu, uwe juu ya nchi yetu, katika jina la Yesu. Tusamehe dhambi zote na makosa yetu, na ili tukaweze kukubalika mbele zako, na hii ombi katika jina la Yesu. Utukuzwe, uabudiwe, uinuliwe milele na milele, kwa maana utatutendea mema na utatuzidishia kututendea mema, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Father, we say thank you this morning. Tunakushukuru kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Thank you because of the gift of our Lord in Jesus Christ. He is only was sent as a gift because of nation. The Bible says the world was full of darkness, but he became the light of the world. Thank you, my God, because you come for the chosen men waliokuwa ni wana wa Israeli. My Father Jehovah, ambao wamepanuka wameingia mpaka US na Bwana Jehovah kwa uwepo wa jina lako. Now my Father, the Bible says they didn't reject your word. They did not even understand the mission that Christ come on their life. That's why today, as we stand in this couple, Jesus, we do pray that, my Father, let your lights continue shining upon this nation. It is only you that you can make a way. It is only you that you are the light of the world. My Father, things can fail, understanding powers and authorities can fail. But Jesus, it is only you that you can make all things to be together. Work in peace and work in harmony. That's why we pray, let the peace of the Lord dwell upon all this nation in the name of Jesus. Let the truth, the preaching of the Holy Gospel to be embraced in this nation because you are the Lord of the Zote tunazikabidhi mikononi mwako. Wahuduma wote ambao wanaeneza Injili kwa uwepo na kwa uwezo wa Yesu Kristo, Bwana tunaomba kibali wakakubariki, na pia masikio yakafunguke, wakapate kukuelewa na kukujua, kwa sababu wewe ndiyo Bwana. In this situation there is challenges of this nation, but my Father, the Bible says the Lord that He raised the peace which is beyond a human capacity's understanding. Let them reign upon this nation. My Father, tunajua kuna vita, lakini wewe Mungu ni wa neema. Wewe ndio unashikanisha, wewe ndio unatibu na unaponya. Tunaombea hizi taifa, uwepo wako, nguvu zako, Jehova, ukweli wa jina lako. Tuko na watu wetu ambao wako katika nchi hizi. And we pray that Jesus, may you maintain them. May the peace of the Lord reign upon this nation as they are partners together in business, in my Father works, in nurses, zozote ambazo wanafanya. Tunaomba uwezo wa Bwana. Pia tunaomba pia za kufunguka kwa milango, tukieneza injili yako ikafungukie wanahuduma na wachungaji, na pia nauli na vitu zote zikapate kupatikana. Wewe ndiyo Mungu ambaye unatujua, maumivu yote tuondolewe. Jehova, tunaziombea kwa neema na kwa nguvu zako, kwa sababu wewe unastahili. May the grace of God be with them in Jesus' name we pray.
I am the Lord that healeth.
Amen. Thank you, Jesus.
I am the Lord.
Tunakutukuza Mfalme katika jina la Yesu. Ninasema ni asanti kwa sababu ya hii bendera ambayo nimeishika, Mfalme. Nimekuwa nikitamani sana kufanya biashara ya kwenda China na nimeshika hii bendera ya China, Bwana. Nimeinua mbele zako, Mtakatifu. Najua Bwana unaweza fungua milango, Jehova, katika jina la Yesu. Naomba huu mlango wa China ukaweza kufunguka, ukaweza kunifungukia katika jina la Yesu Kristo.
I am the Lord.
Bwana, katika jina la Yesu, nimeamini ya kwamba huu mlango umefunguka, na sio kwa ajili yangu peke yangu, ni kwa ajili ya hao wapendwa wako na watumishi wako. Maandiko yanasema katika Proverbs ya kwamba huyo mama mwenye hekima huwa anafanya biashara zake kwenda nchi ya ng'ambo, akichukua mali kule na kuwaleta katika nchi yao. Basi nimeamini pia mimi nitaenda kule China na nitaletea watumishi wako mavazi, Jehova, vitu zote zile huwa wanahitaji za madhabahu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeomba anga ya China ikaweza kunikubali katika jina la Yesu. Naomba amani ikawa kule China katika jina la Yesu. Naomba visa yangu ikaweza kupatikana sasa katika jina la Yesu, hata pesa za kwenda mahali pale. Nimeamini katika haya madhabahu, sio maombi vile vile tu Bwana, lakini iko na kusudi. Nimeamini hewa imeanza kufungukia hata hao watumishi wako katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Father, we give you praise this morning. Father, I agree with my brothers and sisters for this land of Uganda. In the name of Jesus, Lord, this is your inheritance. This is the territory of heaven. In the name of Jesus, we decree and we declare this morning that Lord, take over this land. Take over this land of Uganda. In the name of Jesus. And I pray, oh God, my brothers and my sisters that are here, Lord, I open doors to this land. Whoever has not been in this land, Lord, I pray in the name of Jesus, they will come in this land and they will declare the goodness of the Lord in this land. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, this land for 40 years has not seen another president. And Lord, there is fear in the hearts of men and women in this land. But now, Lord, we decree and we declare that the next president after Museveni will be a president that comes that is according to the will of the Father. In the name of Jesus. And we decree and we declare, there shall be no bloodshed in this land. There shall be no bloodshed in this land. But there shall be peace. And the gospel will continue to be preached. We raise the altar of the Lord Jesus in this land. Let every altar that is not of heaven, let it collapse and fall like a dragon. In the name of Jesus. But let the altar of Christ be raised in this land. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We raise the altar of Christ in Kampala. We raise the altar of Christ in Uganda. That In Jesus' name.
Amen. Pamoja na yale Bwana mtumishi wako amenena, tunataka kuinua South Africa mbele zako katika jina la Yesu. Tunajua ya kwamba kila mlango ufunguao Bwana kwa sababu ya kusudi lako, na asante kwa sababu ya siku ya leo Bwana ambao umeunda kwa ajili Mungu wetu na maneno ambayo tutakaa tamka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba kuanzia leo kuna milango ambayo Bwana utakaofungua South Africa kwa watumishi wako na watu wako, hata watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Ninajua kanisa lako Yesu litaenea katika jina la Yesu Kristo. Ombi letu ni uchukue Jehova, uinue kiwango chetu ili Mungu wetu ukaweze kuonekana katika mataifa haya katika jina la Yesu. Na ili katika mlango huu wa South Africa watu Mungu tukataka kusikia ya kwamba kuna jambo unalofanya katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu mtumishi wako Paulo anasema kuna milango ambayo ilikuwa imefunguliwa, lakini muovu anafunga. Lakini siku ya leo tunatabiri na kusema ya kwamba kila mlango ulifungwa kwa watumishi wako kuanzia South Africa, ninajua ya kwamba utafunguka katika jina la Yesu Kristo. Utainua watu wako na kutakuwa na ushuhuda ya kwamba Bwana umefanya katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tumeamini kuanzia leo ya kwamba Bwana umefanya, in Jesus name.
Baba wa mbinguni, ni katika jina kuu la Yesu ninakuinua, ninakushukuru Jehova kwa ajili ya hii bendera nimeishika Bwana. Baba wa mbinguni, nikikabidhi hii nchi mikononi mwako Jehova Mungu wa rehema, kama vile uishivyo Mungu wa mbinguni. Tazama, umesema katika neno lako katika kitabu cha Isaia Bwana, tutakula utajiri wa mataifa. Mungu wa rehema, Baba, ninadai utajiri wa hii mataifa katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninajua Mungu wa rehema Bwana, hakuna jambo gumu kwako Mungu wa Israeli. Baba wa mbinguni, wengine tukienda nchi za nje Bwana, kuna wengine wanahitaji kukutumikia wakiwa Kenya Bwana. Ninaomba utajiri wa hizi mataifa Bwana, Baba wa mbinguni, pia tukaweze kupokea katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, ninakuomba my Redeemer, kwa ajili ya amani ya hizi nchi Mungu wa rehema. Tazama Mungu wa Israeli Jehova, nchi ikikosa amani Mungu wetu, hata kanisa halitakuwa na amani Bwana. Ninaombea nchi hizi amani yako Mungu wa Israeli katika jina kuu la Yesu Kristo. Nazo sifa na utukufu zikurudie, maana yote inawezekana kwako, na ni kwa jina kuu la Yesu Baba nimeomba, amen.
Heavenly Father, in the precious name of Jesus Christ, we thank you. We give you praise, adoration, and worship. Thank you for this nation, Lord Almighty of Zambia, and also the nations that are represented to the King of Glory. We declare peace over those nations, that your purposes may be accomplished in the name of Jesus Christ. Jehovah, we thank you, we honor you, because we have a desire to access these nations for the sake of the kingdom. Mighty God, in the name of Jesus Christ, we know that with one virtue that is in you, we can be able to access these nations. The virtue of your favor. Lord Almighty, in the name of Jesus Christ, we are praying for divine favor upon our lives. Mighty God, we are praying for unique favor, special favor, abnormal favor, uncommon favor, speaking favor upon each one of us. Lord Almighty, in the name of Jesus Christ, release your favor upon your servants to access these nations in the name of Jesus Christ. May you surround us with your favor, encompass with your favor. May you release the rain of your favor upon our lives. May you cause your favor to clothe us like a garment, like a shield, by your word, in the name of Jesus Christ. Lord Almighty, we declare by your favor, we shall access these nations. Mighty God, in the name of Jesus Christ, we thank you, Father. You have done it to other servants of God. You are the same yesterday, today, and forever. You change not. And whatever you have done to one, you can do it to all. We agree and declare and decree that we are going to access these nations by the divine favor of God. In Jesus' precious name we pray.
Amen.
Ewe mfalme wa ajabu, muumba wa mbingu na nchi, wewe.
Uliyetangulia kabla ya misingi yake kuwekwa, twakutukuza na twakuinua Rabai, kwa sababu umeweka maono kwa watumishi wako ambayo umeita kwa jina lako. Baba, waandike Baba maono yao kwa herufi kubwa kama vile nabii mdogo Habakuku aliamurisha. Asante kwa sababu haya ni maono na hakika wewe ndiye utayatimiza. Wawasema wafuata maneno ya manabii wako na kuyatimiza. Nipo hapa Jehova Jireh nikishika haya maono na kuyainua kwa sababu ya nchi ya DRC ambayo imejawa na rasilimali, silver na gold ziko mahala pale, ambaye hii nchi ishi kwa vita. Saa hii dakika hii, kwa mamlaka ya mbinguni, wacha ikatulie Jehova Jireh, kwa sababu ulisema mfalme kwamba Jehova mali yote ni yetu, mfalme wa ajabu. Twahitaji hizi gold, twahitaji hizi silver, twahitaji kwetu mfalme wa ajabu, na kwa sababu tumeshika maono, wacha ukayafuate na kuyatimiza, kwa sababu wewe yu mwema na ahadi zako ni za milele na milele. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tuomba na kuamini.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Now I want you just to open up your heart and the spirit and know that God is raising us to another level. Bwana Yesu asifiwe.